Huyo mwanaume fala. Dunia leo mwanaume anapiga mwanamke bado fala, bado 44 tu.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tumeweza kumtembelea Dr. Tazgenius, the King of Medicine, ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko duniani. Lakini kabla ya yote, Dokta, ningependa kukuomba uweze kuwasalimu, kuwapa salamu watazamaji wako wa G24 Rich Media pamoja na Bongo 9.
Karibu, unasemaje bosi?
Leo tumekufuata himayani kwako kwenye mansion yako mwenyewe umekuwa ukisema, ili tuweze kuzungumza. Vipi, uliweza kutuambia kuhusiana na kikao chako? Kikao kiliendaje?
Kikao ni lele lele, kimesimama kimeenda shule. Mwenyewe si uliona?
Mambo safi kabisa.
Ah, safi kabisa. Mimi si kuepeshagi kitu.
Sasa leo dokta, kitu ambacho kimeweza kunileta mimi na timu yangu nzima hapa nyumbani kwako ni kuhusiana na suala zima la dada mmoja ambaye kidogo limeenda hewani. Inavyosadikika, mwanadada mwigizaji kabisa aliye trendi miaka kadhaa hapo nyuma, Shamsaford, yamemkuta ya kumkuta bwana wake ameweza kumpiga, na sababu kubwa ni inaonekana kwamba anachepuka, na kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba huyo mwanaume alikuwa ni mume wa mtu na huyo Shamsaford na yeye alikuwa ni mke wa mtu. Wakaweza kukutana, wakaweza kuoana, mambo yakawa taflani, yameweza kuzungumzwa vitu vingi sana, lakini hii imekuwa ni trend kwa sababu hata hapo mwanzo uliweza kuona Duluvani na mpenzi wake wameweza kuachana. Sisi na timu yangu nzima tukasema twende tumtembelee kwenye himaya yake Dr. Tazgenius ili aweze kutuelezea, kwa sababu yeye ni mjuzi wa mambo, ana experience kubwa na anajua vitu vingi sana. Kwako Dr. kuna hili swala.
Nini ni wasanii wa Bongo Movie?
Ndio wasanii wa Bongo Movie.
Ah, hao wanatafuta kiki, hawana maisha, walete stories za watu wa maana. Bongo Movie. Sasa Bongo Movie nao kuwaongelea. Kwanza hao ni Shamsaford. Ni nani?
Shamsaford.
Ngoja nimwangalie. Simjui kiukweli. Niandike Shamsaford.
Ingia hapo Instagram andika Shamsa Ford.
Shamsa Ford. Ni mwigizaji?
Ni mwigizaji alitamba na movie yake ya cha usiku.
Instagram Shamsaford. Shamsa. Ni huyo? Huyo?
Huyo huyo.
Seti vitu mtandaoni kwa nini?
Ndio huyo analialia? Mimi mbona simjui.
Analialia.
Ni mwigizaji?
Star huyo.
Star?
Star kabisa. Tunaona hata ana watu watu kidogo kwenye Instagram yake.
Labda sifuatie kweli, simjui. Amefanyaje?
Ameweza kupigwa bwana, kapigwa na mume wake.
Mume wake kamoa.
Inasadikika anachepuka.
Kamoa kwa ndoa.
Ndoa hatujawahi kuiona, ila tunaambiwa kwamba ni mume wake.
Sasa kama hujawahi kuona ndoa, kama ni msanii, inawezekana labda mume wake amridhishi au ampi hela. Alafu unajua wasanii kama wa Bongo Movie hao, sometimes unaweza kukuta ni kiki za mitandao, labda kuna movie wanatoa, au sometimes unaweza kukuta labda ni kweli, lakini kipindi wanaoana tukuwepo, hata wakigombana. Kwani wao ni wa kwanza kugombana? Acha wagombane. Kiukweli mimi siwezi kuzungumza kwa sababu siwajui. Huyu Shamsaford mimi kiukweli simjui. Labda tu siangaliagi labda Bongo Movie, kiukweli simjui. Hapa nimemumeniambia ndio kwanza namuona. Lakini kama nishai kumuona labda simfuatilii. Ya kiukweli simjui. Siwezi kuzungumza kwa sababu kitu sikijui. Ukiniambia watu ambao nawajua naweza kuzungumza, ila huyu simjui.
Experience yako kwenye masuala ya mahusiano kwa kile ambacho kimeweza kutokea.
Experience ya nini? Yani kumpiga mwanamke?
Ni sahihi kumpiga mwanamke au kuna njia nyingine ambayo mwanaume anaweza kuitumia ili kuweza kumnyosha mwanamke wake?
Ukiona mwanaume anapiga mwanamke, huyo ni mbwa takataka. Mwanamke apigwi. Dunia leo mwanamke wana maradhi. Kuna watu wengine wanatembea kama dada zetu, wana mastress, wengine wanatumia madude yao. Kwa mimi naona mwanaume aliyekamilika waga anampiga mwanamke kwa hela. Yaani tafuta hela nyingi mwanamke atakuheshimu. Au kama akikuuzi, ondoka, ajisikie vibaya, afu rudi. Akirudi atakuwa na adabu. Kumpiga mwanamke, sasa si bora upigane utafuta hela. Mwanaume gani mbwa takataka anapiga mwanamke? Ndio huyu kapigwa.
Huyo amepigwa vibaya mno na jamaa amegoma kabisa kutoa talaka. Ameshusha kipigo na amesema talaka hatoi.
Na huyo mwanaume fala. Dunia leo mwanaume anapiga mwanamke bado fala, bado 44 tu. Kwa mimi simjui hata mme wake, siwajui. Ila kwa mimi experience yangu kuhusu masuala ya mahusiano, cha kwanza labda mapenzi ya Kikuria bado yapo.
Labda yako ukuliani huko.
Sasa hata Wakuria sasa hivi wameelimika bwana. Sidhani kama mwanamke anapigwa. Sasa wanawake kama Bongo Movie wengi ni makahaba. Sasa kama akizingua si unatafuta mwanamke mwingine. Kiukweli unaweza ukasema Bongo Movie kwamba unapata mwanamke wa kuoa kweli?
Kuna mahali niliweza kuzungumza naye hichi kitu, akaniambia mwanamke kama anakusumbua unampiga king'ang'anizi.
Alafu mwanamke pia inategemea umekutana naye wapi. Mwanamke ukutana naye baa, sehemu ya starehe, sehemu ya maigizo. Huyo mwanamke hapo omba Mungu. Unajua lazima ujue. Unaweza ukacheza lakini neno kuoa au kuwa na mtu ndani, tafuta sehemu ambazo zenye maadili. Yaani utukutu wako wote cheza cheza, lakini neno kuoa tafuta sehemu yenye maadili. Mfano siwezi kusema Bongo Movie wote wabaya, lakini tunapata mifano tunaona. Mfano kama Aunty Ezekieli, mtu ambaye naweza nikasema Bongo Movie anajitambua, kuna Aunty Ezekieli na kuna ule dada mzuri mzuri nini, Jacqueline Wolper. Hapana, Wema ana uzuri gani naye? Nani yule ambaye anaana mapepe sana? Hana mapepe nini? Uwoya, yes. Yaani Aunty Ezekieli ni Uwoya yule, ana kama kidoti hapa. Ana mtoto wa kiume ndio Uwoya. Wale ndio naona, hao wengine takataka mimi naona. Yaani sioni mwanamke pale ambao unaweza ukasema Bongo Movie ambaye anaweza akakushawishi ukasema huyu ni mwanamke. Huyo ndio Uwoya na Aunty Ezekiel. Yaani wale ndio naweza nikasema ni Bongo Movie wanawake ambao wanajitambua. Hao wengine mimi naona ni maduzeze, matakataka au nani, mwanamke ya ba. Unajua wanawake wa ba au mapaka ya ba. Wale kidogo ndio naona katika wanawake ambao Bongo Movie wanajielewa, wanastaarabu, wana adabu sawa. Ndio kidogo unaweza ukasema Mwenyezi Mungu kawaona. Kama ile mimi Jacqueline Uwoya yule ana mtoto wa kiume, mimi namuelewa sana yule dada. Anajielewa kwanza, ana mashofu, ana makuzi makuzi. Na anemweka yule au yule ana akili. Kwanza yule mimi naamini atakuwa anatembea naye ni tajiri sana, hapendi matangazo. Wewe ushaona maisha yake anapiga kelele na ana mzigo yule dada, kwa sababu ninaamini maisha anoishi yule, hata Bongo Movie wapiga piga kelele hawa hawana. Sasa huyo kama Shamsaford mimi ndo nilikuwa simjui kabisa, ndo nasikia leo. Wallahi nakwambia simjui, hata huyo mume wake simjui, ndo nasikia leo. Yaani ungeniambia wale kidogo, kuna wengine pia nawajua sawa.
Dokta, kwenye ulimwengu wenu huko, ulimwengu wa kiganga, hamna namna yoyote ya kuweza kumweka mwanamke sawa kama anasumbua?
Mwanamke tunawaloga sana. Sasa unategemea unaloga mwanamke ana nini? Sasa kama huyo nini anaitwa nani?
Shamsaford.
Shamsaford ana maisha, ana hela. Ana hela. Ana hela.
Asi alikuwa.
Tajiri tajiri.
Ni tajiri?
Na maduka pale Kinondoni
Sasa ana maduka. Sasa ukiona mtu ana duka Kinondoni ana hela bana, huyo anajitafuta. Duka Kinondoni
kama wili.
kama mawili anajitafuta. Ana duka labda Kariakoo, Mbezi,
Sidhani. Sidhani.
nani Masaki kule, Kinondoni kule, kwani Kinondoni kule, Kinondoni kule, Kinondoni hamna kitu. Kinondoni sawa, lakini sidhani kwenye hela hayupo. Labda anajitafuta, alhamdulillah, kama ameweza kuwa na maduka Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini kiukweli simjui. Lakini kama kapigwa mimi sijapenda mwanamke apigwe bwana.
Kwa hiyo mwanamke akikosea unampa hela.
Yani unajua kwanza mwanamke inatakiwa awe na wewe unatakiwa uwe na hela nyingi kuliko mwanamke. Sasa kama mwanaume wake labda ni fala, alina hela, mwanamke ana hela nyingi. Kwa hiyo lazima mdharau, na mwanaume hawezi kukubali dharau, ndio maana anampiga. Mwanamke ukiwa na hela nyingi anakudharau vipi? Hata kuheshimu. Anajua huyu nikimzingua huyu anaweza akaondoka akaoa bibi mwingine. Labda wewe mwanaume ni Mario.
Sio malio kabisa.
Sio Mario.
Ni mwamba kabisa.
Mwamba.
Mwamba.
Uwamba ndio nini? Kuna watu wanapiga vyuma afu michicha miba. Umwamba wake nini? Ana mwili mkubwa au? Ana hela.
Mwamba, kumuona tu ni mwamba.
Ana hela.
Hela zipo zipo.
Hela zipo zipo, yani ana hela. Wewe usiseme zipo zipo, hakuna hela inayoitwa zipo zipo, ana hela.
Kwa hiyo dokta, nataka kuniambia mtu akiwa na fedha mwanamke hawezi kumsumbua wala kumchiti.
Hawezi kumsumbua. Afu mwanamke bana akiwa na hela kukuzidi lazima akuletee madharau. Amini ninavyokuambia, ndio maana wanaume tutakiwa tutafute sana hela. Ukiona hivyo mpaka akampiga, na maana mwanamke alimletea dharau, au mwanamke alienda kubanduliwa, au alikuta anawasiliana na jamaa. Kwa hiyo hiyo yote ni kama fezea.
Kwa hiyo ndio maana mwamba aka mind kwa mimi ninavyohisi, ila siwajui. Ningekuwa nawajua ningewazungumzia vizuri zaidi. Ila nimemwona hapa analalamika. Kama kweli sawa, kama ni masuala ya mitandao mingine sijui.
Dokta, tutoke hapo. Kitu kingine ambacho kimetuleta leo hii hapa nyumbani kwako, kuna bwana mmoja hivi alikuwa akitoa elimu za kutosha sana huko mtandaoni. Ilifikia kipindi mpaka akaitisha kikao cha wanaume. Hapa namzungumzia mchungaji mmoja ambaye anaenda kwa jina la IPM. Aliweza kutrendi sana, lakini ghafla tu ni kama upepo umekatika, umeme umekata, hatumuoni tena. Vile vikao vya wanaume vimeshakwisha. Sasa tukaona tukufuate dokta, utuambie nini ambacho kimeweza kupelekea, kwa sababu wewe unajua mambo mengi, siri nyingi za ndani unazifahamu. Nini ambacho kimeweza kupelekea mpaka IPM akapotea ghafla kama hivyo?
Unajua katika maisha ukiwamezesha watu siasa nyingi bila vitendo, uongo unadumu.
Uongo wa udumu kabisa.
Sasa na uongo si huwa unapotea kama upepo. Mimi nitakuja kila siku unimezeshe maneno, unipi nyenzo. Sasa mimi nitakusikiliza, utanipata mara ya kwanza kwa maneno yako matamu. Lakini sasa hayo maneno yanatakiwa yawe na vitendo. Yaani unawazungumzia watu maneno tu. Sasa kama ni maneno, si bora mtu akasikize kaswida. Sasa maneno matupu ya nini? Takiwa maneno na nyenzo. Ukiona hivyo watu washachoka na maneno, wanataka nyenzo. Labda ajitafute upya aje na nyenzo au aje na vitendo, anaweza akawakusanya watu. Watu wanapenda vitu vizuri.
Kwa nataka kunihakikishia kwamba IPM yale maneno tuliokuwa nazungumza zilikuwa ni siasa tu.
Sasa ngoja nikuulize. Wewe unapoenda kuhubiriwa na unalishwa neno, kama lile neno halina matunda, unaweza ukakaa kuendelea na lile neno?
Alikuwa anatoa elimu, alikuwa anatuambia vijana kwamba utajiri unahitaji mtu ambaye ana roho mbaya, utajiri haumhitaji mtu ambaye ni mlaini mlaini. Alikuwa anatoa zile za ndani kabisa, na kuna kipindi uliweza kusema kwamba unamkubali kwa sababu yeye ameshaweza kutoa zile za ndani kabisa.
Wewe unahisi mchungaji kama mchungaji ile sehemu ni mahali pake kusema hayo mambo?
Yeye amechagua kutufungulia
Nijibu wewe unaona ni sawa?
kwa imani sio sawa, lakini kiuhalisia ni sawa.
Yule ni nani?
Yule ni mchungaji.